Tutajitahidi kila mtu aliye mbele za Mungu. Juu wakati mwingine tusione kama Mungu ni mwenzetu tutamlazimisha. Hapana. Mungu anakuwa wa kunegosi. Namwambia Mungu, usiponibariki nioneshe mwatanibariki. Usiponitendea nioneshe mwatanitendea. Mimi najua ni wewe tu. Juu wewe ndio unajua maisha yangu, wewe ndio uliniumba. Na unajua ninapaswa ishi je. Unajua ninapaswa pata kitu gani? Ni wewe ndio unajua. Sasa siku ya leo tutapata muda kila mtu kuomba, sababu maombi ni kuzungumza na Baba wa mbinguni. Na huwezi zungumza na mtu wako kimya. Ijapokuwa utaomba kwa chumba cha ndani, lakini kuna mambo utaongea itatoka ndani ya moyo, pia inatoka na mkinywa. Mungu atusaidie. Ukimwambia nina haja ya hii, ninataka unitendee hivi, ninataka unifanyie hivi, ninataka unipiganie vita hii, ninataka unifungue hivi, ninataka uniponye, ninataka unipe hivi, nataka tena hivi iwe hivi. Amen. Wewe peke uko na mwambie, uko unaongea naye. Juu ni baba yetu, hata kimwili. Ukiendea kwa baba yako mzazi wanakuzaa, utaongea naye, baba yangu niko natamani unifanyie hivi. Mimi nakamataka mfano ya mtu na baba yake wa kimwili kwanza. Juu hawezi endea baba yako wa kimwili kama huamini kama atakusaidia. Mtu anaenda kaongea na baba yake juu unajua baba yangu atanifanyia. Na mimi nasemaka hivi, kila mtu anajua kama mzazi wake hawezi shindwa na kitu. Kama tungejirudisha wakati tulikuwa watoto, banakufukuza shuleni, ama unakuta huna stilo, hauna buku, hauna kitu yote, nguo hauna. Wewe utajiambia nenda ambia mzazi, si ndivyo? Na wakati unaenda mbele ya mzazi umeamini kama atakupa. Na umejua kama mzazi iko na vitu vyote. Hakuna mtoto mwashaka jua kama mzazi wake anaweza kosea kitu. Hakuna mtoto mwashaka ona kama mzazi wake ni wa mwisho. Hata mzazi wake hana kitu, utakuta mtoto anamwambia papa, niko na lazima nipate benye, niko na lazima. Hata mzazi hana, mtoto yeye peke anajiambia kama babake anapaswa pata benye, wala hana imani kama babake anaweza kosa. Na kama kuna mtu ambaye anataka kumpiga mwenzake, mtoto anamkimbiza ama jirani anamkimbiza, anakimbilia wapi? Anaenda kwa wazazi, akikuta babake yuko pale, mwenyewe atakuta kama ni mama kama ni baba, anajua kama ule kona nguvu kushinda ule mwanamfuata, atafanya nini? Atakimbilia nyuma yake pale, ndio atajificha. Kisha ndio anaanza mwambia kuya sasa nipige. Kama yuko anasema kuya nipige, yuko anajivunia nguvu za nini? Za baba yake. Anamwambia kuya sasa, useme utanipiga. Kuya sasa aseme papa, angalia huyu siko na nifuata. Sio anajua baba yake ashindwe, atapiganisha yule mwenyewe anamfuata. Sasa angalia sasa, Mungu wetu iko zaidi ya wazazi wetu. Vyenyewe vinatushinda anapaswa vifanya juu ni baba yetu. Haleluya. Ni baba yetu, yeye pekee anasema hatujaomba, alishajua tunahitaji nini. Sasa hii kufika hapa anapenda tufanye hatua ya kumuonesha kama tunampenda. Haleluya. Juu anaweza tufanyia nyumbani, anaweza tufanyia njiani, anaweza tufanyia popote kwenye anataka, lakini anapenda tukuje. Juu alisema nini Yesu Kristo? Nyumbani mwa Baba muna makao mengi. Maana kila kitu kiko munyumba ya Mungu. Ukifika munyumba ya Mungu, hata vitu vilikatala kujama vitaitikia mule. Hata maisha likatala kwa rafiki, Bwana ataonekana rafiki wa kweli. Hata ndugu alikukimbia, yeye peke atajigeuza njoo ndugu yako. Hata maisha likatala, atakwambia mimi njoo ushindi. Haleluya. Unaweza sema amena. Unaweza sema amena. Biblia inaniambia juu ya mfalme Daudi. Daudi alikuwa mfalme na alitokana na moyo wa Mungu, sababu aliyemtangulia ameitwa kwa jina la Sauli. Sauli alitokana na vote ya wanadamu. Wanadamu ndio waliomba Mungu akamlazimisha wape mfalme. Mungu akawapatia, lakini pamoja na mfalme atakuwa ameshindwa. Sasa atakuwa ameshindwa Sauli. Mungu akainua Daudi peke yake kulingana na moyo wa Mungu, akamchagua Daudi. Na wakati atakuwa amechagua Daudi kwa mfalme, pamoja na ile Daudi alikuwa na wanawake wengi. Biblia inanionyesha atakuwa amemwoa mwanamke ambaye alikuwa mke wa Uria. Baada ya Uria kukufa, akamchukua huyo mwanamke. Akishachukua mwanamke, huyu mwanamke mtoto.
Ukahaba. Sababu Mungu alimwambia yule mtoto hataisha, atakufa. Basi sababu ni Mungu alisema. Daudi alifanya maombi saa mtoto aligonjwa, kafanya maombi ya siku 7, lakini mtoto kwa mwisho akakufa. Baada ya kukufa, basi Daudi alibaki na Bathsheba, na wakati atakuwa amebaki naye atachukua ujauzito, atazaa mtoto ameitwa kwa jina la Suleiman. Mungu wetu atusaidie. Kama Mungu akitaka kubariki, aangalie jamaa unazaliwa ndani, haangalie kama uko mrefu, kama uko mfupi, haangalie kama ulisoma ama kusoma, haangalie kama uko mtu akuzaraulika. Maana Mungu akitaka kuchagua na anachagua, akitaka kubariki na anabariki, akisema utanitumikia hata uende huku jifiche ujifiche, atakutafuta tu na atakufikisha kwenye nafasi yako. Akisema atakubariki, hata wanadamu wapinge baraka zako utaziishi, hata wachawi waende kuzimu, ye mwenyewe ataingia pale na atakutosha pale kwenye wachawi walikutia. Bwana tusaidie. Hata wakufungia mpori, kwanza yeye ni simba wa kabila wa Yuda. Wakisema watakufungia chini ya maji, yeye ni maji ya uzima. Haleluya. Wakifikisha baraka zako chini ya jiwe, yeye ni mwamba. Haleluya. Sasa kwa hiyo utajua kama fasi popote utakuwa Mungu iko pale, na utakuwa na mashaka, utajua Mungu iko hapa. Ijapokuwa vita vitainuka juu yako, niko na Mungu asiyeshindwa na vita, atanipigania. Sema amen na kanisa la Bwana. Haleluya. Basi maandiko yanasema nini hapo? Sulemani atakuwa amezaliwa. Mungu atasema na Daudi, atamwambia nini? Yule ambaye ataingia fasi yako, mwenye atachukua kiti ya ufalme baada yako ataitwa Sulemani. Haiko tu Sulemani ndio alikuwa mtoto wa Daudi. Tena Sulemani haiko hata wa bibi wa kwanza. Sulemani haiko ndio mtoto wa kwanza. Lakini Mungu peke yake atamwambia Daudi atake kugomboa kwa hii kiti. Ameitwa kwa jina la Sulemani. Na wakati mwingine mimi naambiaka watu, pamoja na kutafuta Mungu, pamoja na kuomba Mungu, kama Mungu akitaka kukuinua hailombe kwenda kushoto kulia, muda Mungu ikifika ninafika tu. Bwana tusaidie sana. Na wakati mwingine akwenda kamata maisha ya watu aipatie nafasi pale juu. Haiwezekani mpagani akutawale wakati unaomba Mungu siku na mchana. Wakati mwingine Mungu anakubadilishia maisha na mpagani anaacha kiti, wewe unaingia kwa ile kiti. Juu unastahili. Na wakati utakuwa kwa ile kiti, wewe utasaidia kazi ya Mungu, lakini ule mpagani hatasaidia kazi ya Mungu. Baraka atapata atazipeleka kwa hali ya kuchezea dhambi. Lakini wewe ambaye unajua Mungu, baraka Mungu atakupa wewe mwenyewe zitakusaidia pia, zitasaidia kazi ya Mungu. Na ndio kwa maana muda tutakuwa hapa, niko naambia Mungu, mumwezi mmoja jifunue kama ni mtu aliweka kazi hapa, abadilishie watu maisha hapa. Hatukukuja kucheza, hapana. Hatukukuja kutembea kwa mji wa Goma. Haleluya. Hatukuja tembea. Hatukuja tembea. Kuna watu tuko nao wako na wandugu, lakini hawakwenda kule. Hawakwenda kule, walisema tubaki hapa. Na kama tuko hapa, Mungu anajua ni sababu gani. Hata mimi sikukosa kwenye ningeweza enda, lakini nasema nibaki hapa kwenye kituo. Tufanye nini? Tutafute uso wa Mungu juu ya watoto wake ambao wako hapa na wale ataleta hapa. Maisha ya kiroho, kama ulikuwa umepotea mzambi, rudilia Mungu. Kama ulikuwa unadhaifika kiroho, rudilia Mungu. Kama ulikuwa umeonekana kurudia nyuma kiroho, Bwana akuweke tena kwa nafasi. Ulimtumikia Mungu, akuweke kazini. Una haja umtumikie Mungu, uingie tena katika kazi yake vilivyo. Hatuko hapa kwa bure, tuko hapa ni Mungu alipanga nayo mpangilio ipate kutimilika vilivyo hapa. Maisha yako iguse kiroho na kimwili. Bwana afanye kitu kwako. Hitaji likataa, itike tu. Maisha likataa, itike tu. Vyenye vilifungwa vifunguliwe. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Bwana anamkaribia Sulemani. Pamoja na hiyo, Sulemani sio mtoto wa kwanza, lakini Mungu anamchagua, ndiye ataingia nafasi ya baba yake Daudi.
Ni yeye ndio ataonekana kukamata kiti cha Daudi. Tuko nenda pamoja. Basi pamoja na hiyo, Sulemani atakuwa amechukua kiti, Daudi hajakufa. Bwana anampa nafasi, Bwana anamkumbuka na mtendee. Haleluya! Sababu Mungu akitaka tenda na anatenda, na ninatamani leo atende, atende, atende kadiri unavyohitaji. Bwana tusaidie. Basi pamoja na hiyo, maandiko yananiambia juu ya Sulemani alikuwa amekwisha kumaliza kujenga nyumba ya Mungu, alikuwa amejenga nyumba yake. Pamoja na hiyo, huyu Sulemani akampenda Mungu, kasikia kumpenda Mungu. Kuna maisha mtu anafikiaka anasikia kumpenda Mungu, anasikia kumfurahia Mungu kulingana na ukingo Mungu amempa, kulingana na watoto Mungu amempa, kulingana na wokovu Mungu amempa, kulingana na huduma Mungu amempa, kulingana na Mungu amekupa mke, amekupa mume. Wakati mwingine unajikuta tu unapaswa kumfurahia Mungu, na pale ndio Yoshua pamoja na kumfurahia Mungu akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sababu alijua mtu asipomtumikia Bwana atatumikia dunia. Haleluya. Sasa pamoja na hiyo, Sulemani akasikia kumfurahia Mungu. Mimi nasema hivi, kwa maisha yako yote unapokuwa ukiomba, kwa naomba ya kwanza, hata siku moja furaha ya wokovu isikutoke. Tuko nenda pamoja. Furaha ya wokovu ijapokuwa mshida, ijapokuwa majaribu, kwa naambia Mungu nisaidie furaha ya wokovu isipungukake. Sababu furaha ya wokovu ikipunguka mtu, pale upungufu inaanza, pale udhaifu ya kiroho inaanza. Lakini kama uko na furaha ya wokovu, mtu anasikia hata habiyakucha, wewe uko nakwambia bukuche mbio ende kanisani, bukuche mbio ende kumaombi. Sijui kama kuna mtu anasikia hivyo. Ukitaka zembe unasikia sauti iko nakwambia utachelewa, fanya nini haraka. Hata vita viko utasikia sauti iko nakwambia usiogope, Mungu atakusaidia. Hata magumu iko utasikia sauti iko nakwambia Mungu iko na wewe. Mbona ulikuwa kana shida fulani siku mwana Mungu akaitatua, zinataitatua. Unakuwa unasikia sauti ya ndani iko nakwambia usiogope, endelea tu kuomba, endelea tu kutegemea Mungu. Ndio kwa maana nasemaka furaha ya wokovu haifai mtu afanye nini? Aipunguze. Haleluya.
Amen.
Maombi yote utaomba, mwambie Mungu niongezee furaha ya wokovu. Ya pili niongezee nguvu. Nguvu juu wakati uko na nguvu za Mungu, ijapokuwa vita vitakupiga, vitakukamata. Ijapokuwa maadui watakufuata, hawatakuangusha. Juu ya nini? Kuna nguvu zenye ziko zinatumika ndani mwako. Tuko naenda pamoja. Ya tatu, wakati uko naomba Mungu, mwambie Mungu niongezee imani. Sababu hata mitume nao walimwambia Yesu nini? Niongezee imani. Pale ambia Mungu niongezee nini? Imani. Tuko naenda pamoja. Sasa Sulemani anafanya nini? Akafurahia Mungu, akasikia kumpenda sana. Sijue kama kulingana na kiti alimuikalisha kwa sijui. Kama sijue kama kulingana na mazuri alimfanya, sijui. Juu kama utampenda Mungu, juu ni Mungu, mpende basi kwa uumbaji wake. Sababu ukiangalia namna aliumba, utajua kama kuna Mungu. Na wasoma Biblia wanasema hivi, hakuna mtu ambaye atasemaka ya kuhubiriwa. Hakuna mtu ambaye atasema mimi sikusikia neno la Mungu, ndio maana naenda jehanamu, ndio maana naingia katika moto wa milele. Wasoma Biblia wanasema haiwezekani. Uumbaji wa Mungu yote itakwambia kama kuna yule alifanya hiyo kazi. Kama aliumba mzungu akaumba tena na mweusi. Uko unaona vya Mungu? Akafanya nini? Akaumba mzungu tena akaumba na mweusi. Akaumba mweusi akaumba mwekundu. Tena akaweka nini kama ni wakasa. Uko unaona vyenye Mungu iko nafanya. Sasa ndio kwa maana hakuna mtu atasema hakuna Mungu. Angalia gisi alifanya nini? Mawingu. Hakuna nguzo inaibeba. Pale itakuonyesha kuna Mungu. Angalia gisi ndege hailime, haifanya kitu chochote, lakini inakula. Sasa wewe mwanadamu akuimie chakula juu ya nini? Akuime kazi ya mikono juu ya nini? Akuime mtoto juu ya nini? Akuime ukingo juu ya nini? Utajua vitu vyote viko kwake. Omba tu kwa imani utaona, na ninatamani akuoneshe kama ni Mungu ambaye yuko upande wako. Haleluya. Mungu wetu atusaidie. Pamoja na hiyo, huyu Suleiman kaanza kushika maamri zote ambazo baba yake Daudi alimupa, akatembea katika sheria za Daudi baba yake.
Sheria. Mungu anakuwa kwa masheria, mtu yeyote asikudanganye. Ye mwenyewe kwanza aliambia Israeli, kama mkinisikia mtakula mema ya nchi ya Kanaani, msiponisikia adui atafanya nini? Atawatawala. Na ukitaka kula mabaraka za Mungu, ukitaka uishi baraka Mungu alikuahidia, ukitaka uishi kila ambacho anamwomba Mungu, ujifunze kumsikia. Akikwambia simama, simama. Kikwambia omba, omba. Kikwambia ikala, ikala. Kikwambia ishi hivi, acha hii tabia, acha hii tabia. Pale ndio Mungu anakuwaka. Tuko nenda pamoja. Kadiri unamsikia, kadiri naye anajifunua kwako na kutenda mema juu yako. Tuko nenda pamoja. Lakini Mungu akikwambia fanya hivyo unakataa. Mungu anakwambia tembea hivyo unapinga. Hata alikuahidia hakuna yako itafika. Na ikifika itafika juu ya huruma ya agano amefanya na watumishi wake. Bwana tusaidie sana. Sasa Mungu ni Mungu wa maagizo, tena Mungu wa sheria. Kadiri mwanadamu anaweza kupea kazi, anakupea sheria ya kazi yake. Ufike saa moja mkazi ya mikono, takuwa napokea hivi, takuwa naishi hivi, takuwa natumika hivi. Bwana tusaidie. Utapiganishwa mfurahishe kusudi upate mshahara. Mungu naye ni vile, yeye ni zaidi. Anapenda muogope, anapenda ufanye vile anataka. Pale utaona maisha yako tena anafanya nini? Kona naibadilisha pole pole. Mungu wetu atusaidie. Sulemani akaonekana kutembea kulingana na maagizo baba yake alimpa, kulingana na sheria baba yake alimwambia. Sulemani akatembea vile vile, na pamoja na kutembea, Biblia inaniambia kwamba Sulemani akajifunza kutoa sadaka. Kaanza kujifunza namna wanamtolea kama juu sadaka, na inalomba ni mafunzo, inalomba ni neno la Mungu. Kaanza kujifunza namna wanatolea kama. Pamoja na hiyo, siku moja ilipita aende kwenye mlima wa Bwana. Kama vile leo tuko hapa kwenye mlima wa Bwana, hatuko njiani, hatuko nyumbani, hatuko soko. Hapa ni tofauti na nyumbani, hapa ni tofauti na soko. Tena ukifika hapa tayari umefika mbele ya madhabahu ya Bwana. Jina lake amelikalisha pale, na lolote utaomba atafanya. Kadiri unamtafuta ataonekana juu yako, ni kulingana na jinsi unamtafuta. Basi Sulemani akapanda kwenye mlima wa Bwana. Biblia inasema ni mlima gani? Alienda kwenye mlima ya Gibeo. Kama vile nitasema hapa ni Gibeo, na wewe mwenyewe utapafanya Gibeo, utapakamilisha mlima wa Bwana katika akili yako, katika roho yako, katika maisha yako, na utamwambia Mungu yote kwenye mlima kwake. Naamini kuna kitu atafanya juu ya maisha yako. Unaweza shangilia jina lake. Uongeze vigelegele. Piga vigelegele na kupiga makofi. Oh, haleluya. Sulemani alipofika Gibeo, shabaha yake alienda kuomba Mungu. Sulemani anaenda kumwomba Mungu kama vile tunakuja kumwomba Mungu hapa kwenye kanisa la Yesu ni Jibu Goma. Haleluya. Nakuja kwenye mlima wa Yesu ni Jibu. Ulijua kama Yesu ni jibu atakupa jibu. Haiko nyumba je atakupa jibu? Hapana. Kuna yule atakupa jibu ni Yesu peke yake. Akikuhurumia maisha yako yatabadilika. Akikuangalia maisha yako yatafanikiwa. Na ndio kwa maana utasema Baba na mimi uniangalie. Unapoangalia wote mimi njoo anzi yako. Oh Yesu Kristo. Haleluya. Sulemani anapanda kwenye mlima, akapanda ngazi. Ndio kuna maombi ya mlimani, kuna maombi ya nyumbani, kuna maombi ya kanisani. Pamoja na ile yote ni kupanda ngazi. Kapanda ngazi, anaenda kumwomba Mungu Sulemani. Njoo neno ya kwanza aliondoka kwake, japokuwa ni mfalme, kuangalia ufalme kona, kuangalia cheo kona, kuangalia maisha yake, sababu anamtafuta Mungu haangalie kitu ya dunia. Haleluya. Wataenda na neno amesema kila goti litapigwa mbele za Mungu na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Mu maisha yako usipime kuonesha Mungu diploma. Kuna madiploma zingine hazina kazi. Usipime kuonesha Mungu nyumba uko nayo. Kuna wale wako na manyumba nzuri na Mungu cheo uko nayo. Kuna wale wako na vyeo na wataiacha. Usipime kuonesha Mungu uko na mume, kuna wajane. Usipime kuonesha Mungu watoto, kuna watoto watazikiwa leo. Mungu ana haja aone gisi uko mbele yake, sababu ni Mungu taka mtu anashuka na nyenyekea pale pale, anajitokeza anafanya kazi. Hata ulikuwa chini anakuinua mpaka juu, hata maisha yako yalikuwa hivi anaongezea. Juu ni baba yetu. Mungu wetu atusaidie. Hapa Sulemani hakujali kiango ya heshima, hakujali kiango ya chakula iko nayo, maisha iko nayo. Kajiambia anapanda mlimani, tenda mlimani kwenda kuomba. Ndio neno la kwanza, nenda kuomba. Neno la pili, anaenda kutoa sadaka zake. Na wakati anaenda kutoa sadaka, Biblia inasema akatoa sadaka maelfu za kondoo, maelfu. Hawashuhudie vilikuwaje, elfu anapelekea Mungu. Basi kaenea usiku, Sulemani akaingia katika ndoto, amelala, akaanza kulota. Na wakati iko nalota, Mungu mbinguni aliona maombi ya Sulemani. Tuko nenda pamoja, alisikia kama vile watu leo huruma atusikie. Kwa hii muda tutakuwa hapa na msi atusikie. Bwana tusaidie. Lote tutaomba atukubali, atutendee siku ya leo. Basi Sulemani akaonekana kulala katika usingizi, sababu kila mtu anasinzia, hata rais na anasinzia, hakuna mwenye asinzi yake. Na usingizi hautasema mimi nakuaka wa hivi usingizi, hapana. Hata ni mwanaume wa kujiheshimia utakuta kisha lala kinywa kwa wazi, hata mfalme na labda longo itatoka. Haleluya, haleluya. Labda longo itatoka, labda mkono iko kule na mguu iko kule, hatujui. Mungu usingizi, hakuna mtu atasema mimi najichungaka sana. Kwanza nasemaka usingizi ni nusu kufa. Na tu pale wakasema ukiona unakuja ambia Mungu asante. Juu kama ukilala mauti anaweza kukutembelea na kumaliza. Mtu mmoja alienda akaona maono, na wakati aliona maono Mungu akamuonesha pepo wa mauti kisa na kuwaka. Akamuonesha pepo wa mauti kisa na kuwaka. Sababu kuna watu wanawazaka kama ni lukamba, kama ni kitu wala hatujui. Sasa huyu mama yeye alikuwa kama mpinzani sana, na sababu ya upinzani yake sitatoa ushuhuda yake siku ndapataka na kwambiaka. Lakini pamoja na ile, wakati malaika alimpeleka, anampeleka anaenda, huyu mama akasema nini? Mungu alimfikisha fasi, malaika alimpeleka, alimfikisha fasi, akakuta wanaandika ngojea, ngojea. Haleluya. Wakati wanaandika ngojea, akaona fasi moja kuko njia, fasi nyingine kuko njia. Sasa hapa kwenye wanaita ngojea, yeye alileta roho yake. Roho yake sana fika pale, akabakia pale. Sana bakia pale. Pale pale malaika akamwambia uchunge sasa nikuoneshe kisi vinakuwaka. Bakaenda bakabakia. Akaona lumutu lunakuya, akasema ni mtu mrefu sana. Hakujua hata hawezi jua hata kupima kimo yake. Mrefu sana. Tena munene sana. Akaona saa ule mtu anatikisa fasi, kuna tikisika. Sana tia mguu hapa kuna tikisika. Sana tia mguu hapa kuna tikisika. Wakati ule mtu anaanza wakaribia, malaika akamwambia jongea pembeni, juu akikugusa utarudia tena. Ijapokuwa niko na lazima urudie, niko nataka tu nikufunze, utarudia. Sasa huyu akikugusa tu hautarudiaka tena. Oh, akaenda kando, malaika wanasimama naye. Akamwambia, akamuuliza sasa huyu ndio nani? Akamwambia huyu ndio anaitaka mauti, mauti. Na huyu mauti anatafutiaka Mungu pia anatafutia shetani. Tuko nenda pamoja. Anatumikia Mungu pia anatumikia nini? Shetani. Akamwambia sasa one sasa gisi kazi yake anakuwaka. Akaenda. Sasa alienda ule mauti akapita akaenda. Muda kidogo akaona anarudia analeta mtu. Pale pale malaika akamwambia unaona kisa analeta mtu. Sasa huyu anakuwa hivi sana enda kudunia. Akikutia kwa tu mkono wa kuikalia na pale hawezi toka tena. Na pale roho inafanya nini?
Inaisha. Na ndio pale unakuta maiti hawezi tikisa mkono, hawezi tikisa mgulu, iko tu pale. Anabali juu alishamwikali, hawezi jitosha tena. Asa vile ndio anakuwa. Ndio akamwambia ni si unaona hapa analeta mtu, akaona analeta mtu mmoja iko na Biblia hapa. Biblia iko kwenye kifua. Akaona sura inang'aa, inawaka mwangaza ya ajabu sana. Fika akamwambia mpatie tu njia apite. Akapita pale pale, akaona malaika wawili wanakuja wamevaa mavazi nyeupe nyeupe wanakuja. Akaona ile njia nyingine, wengine wa malaika wanakuja wanavaa mavazi nyeusi. Sawa, walifika wote wako nataka wapokee huyo mtu. Pale pale wakaona wakati mwangaza na mtoka, Biblia iko pale kwa kifua, malaika wale wanavaa nguo nyeupe wakampokea, wakasema heri ya roho ambaye imeingia katika uzima wa milele. Bwana tusaidie. Mimi sijui kama tuko pamoja. Basi pamoja na ile akaona tena ule mauti, ule mtu malaika wakampeleka. Kisha mauti akaenda tena, akaona anarudi tena, akaenda kudunia. Sana ile kudunia akaona analeta mtu. Huyu mtu hana mwangaza, hana Biblia. Tena huyu mtu salifika pale kungojea mauti, anasimama pale. Akaona malaika wa nuru wanakuja wawili wanavala mavazi nyeupe. Kaona njia ingine wa mweusi wanavala mavazi ya mweusi. Pale pale wakafika. Na sasa wakati watakuwa wamefika, wale wa malaika wenyewe walikuwa wanavala nguo nyeupe wakabakia kando. Pale pale wale weusi nao wakakuja wakabakia kando. Malaika mweko anamfunza akamwambia, acha nikurudishe kwanza kwenye huyo mtu anafika. Anatoka, akafika kwenye yule mtu anatoka, akakuta kilio iko. Malaika akamwambia, unaona mtu ni tajiri wa ajabu, lakini hakunijua, hakuniheshimu, hakutembea gisi ni Mungu ametaka, hakufanya vyenye Mungu anataka. Asiona sasa gisi biko. Akampeleka kwenye utajiri yake yote iko. Akampeleka kisa alienda panga kazi, bamlete maziwa ya ng'ombe, akakuferme yake. Gisa aliambia watumishi wake, siku ya kwanza tutakuwa na reunion, mkuje tutazungumza juu ya kazi. Akakufa siku ya Mungu usiku. Kisha malaika akamwambia hivi, sasa huyu mtu aliandaa kila kitu. Akampeleka kudepo ya chakula, akakuta gisi machakula wanapiga biko nakula mkilio. Akaonesha gisi watu wako na furaha ya ajabu kulingana na utajiri, pengine biko na nini. Sasa Mungu akamuuliza, huyu mtu amekula kwa hivi vitu vyote vyenye alichokea? Hapana. Je, hii siku ya kwanza atakuwa tena na redio? Hapana. Hii maziwa aliomba watu wake wamletee, silifika aisha kufa. Asendi ndio watu wa dunia wamefungwa na shughuli kuliko kufungwa na Mungu wa mbinguni. Bwana tusaidie. Pale pale akaona wale malaika wa giza wakamchukua wakampeleka, au wa nuru wakalia, ole wa roho ambaye imeingia katika upotevu, katika moto wa milele. Pale pale akamwambia, acha sasa nikufunulie mambo za makanisa, mambo za watu. Akampeleka fasi moja, akakuta mtu mmoja anasimama, mdomo iko mrefu mpaka akose pale kumlango, mdomo iko mrefu. Akamuuliza, unajua mtu? Asema mimi simjui. Haumjui? Asema simjui. Hapana, unamjua? Akamwambia simjui, siamwona, wala hakuna mtu anaweza kuwa na mdomo kama hii. Pale pale akamwambia, acha nikuoneshe huyu mtu vile unasema umjue. Haleluya. Vile vile unasema umjue, acha nikuonesha. Akaona akamvula ile mdomo. Akamwambia niangalie, angalia Sendi, unamjua Sendi? Mimi namjua. Ulimwona hapa? Sio mtu alikuwa kashemasi mkanisa yetu kisha akakufa. Asa akakufa. Ase jogelea sasa uzungumze naye. Akafika akazungumza naye. Kamuuliza habari gani? Kamwambia wapi? Ase mimi sikuenda kafasi. Nase kwa nini? Ase nilikuwa shemasi lakini nilikuwa nachonganisha watu ndani ya kanisa. Pamoja na kuwa shemasi nilikuwa nasemeana bongo. Tena ya pili nilivunja ndoa za wengi wa vijana walitaka wao mkanisa. Mimi nenda mimi namtembelea, mimi namwambia usioe ule fi. Ule fi ya kwake wa mzuri. Au mimi nenda ambia ule fi usiolewe mwa ule garso. Ule garso yuko. Ase ndio maana mdomo wangu iko hivi. Na tena ule shemasi yote anaota manyoya kwa sababu vile wapaki. Ndio akamwambia sasa vitakuwa kana namna gani? Hivi uko wapi? Asa niko na ngoja ya tu. Bwana tusaidie sana. Mungu akamchukua akamwambia twende sasa nawe. Akakuta manyumba zinajengewa, iko kama vile kila mtu yuko na yake depo, kila mtu yuko na yake depo. Pale pale wakampeleka. Wakamwambia sasa fika mule akakuta Mtu anaikala mule, wakamuuliza unajua yule mtu? Asi hapana, sijawahi kumuona hata siku moja. Kuna siku nishakamwona. Malaika akarudisha utukufu wake pale pale. Sali mwangalia akaona ni yeye. Akasema iko wewe? Asema ndio. Asema humu ndio mwako. Asema wangu mwaseme ndio. Akamwambia hapa kuko kipimo cha matendo mema, matendo nafanya chini ya juu. Ya pili, hapa kuko kikapu ya mahitaji zako, njoo hii. Hapa kuko kikapu ya sadaka zako, kama vile maandiko yanasema nini? Wekeni hazina mbinguni kwenye hakuna nondo ama kutu. Bwana tusaidie. Sali angalia, bana mpima matendo mazuri akakuta upinzani njoo na yalo ni mpinzani. Hasikia yake Mungu. Anaenda kukikapo ya sadaka hamna kitu. Anaenda kukikapo ya mahitaji na yala yote. Kisha Mungu akamwambia hii matendo mazuri na hii sadaka ndio inakusaka mahitaji. Bwana tusaidie. Ndio inagusa mahitaji kusudi ifanye nini? Ijibili. Sasa wewe matendo mema zero, sadaka zero, mahitaji yako itajibiliwa je? Ndio akamwambia maana ndio maana mimi nasumbuka mdunia sasa. Akamwambia malaika sitarudia tena, ndabakia ngumu. Nasi hapa muda wako yafika. Muda wako yafika, inabidi turudi. Wewe ushuhudie. Mungu akampeleka kenda, naona na waimbaji, anaona na mapasteri, anaona watu, vitu vya ajabu. Sasa wakati malaika anaanza kurudisha kudunia, akakuta dunia kwa sababu vile ni mviringo moya hivi, inayala giza, giza. Malaika akamwambia ile mwili ni ya nani yenye iko pale? Aseme ile mwili yenye inatoka vidudu. Ase sio yangu hivi, si ni mwili ile naoza kama ni nyama sijui. Ase wewe ule, wewe ule. Kama roho haiko ile ni vidudu. Kama roho haiko ile ni kitu bure. Sasa kusudi tena ile vidudu ikauke mpaka hii roho yako ifanye nini? Ingie. Nilipeleka roho. Hii mwili haipaswi fika huku, roho ndio inapaswa fika huku. Tuko ndani pamoja. Huyu mama akasema hapana, iko mi. Basi mwili yangu inakuwa ya kuoza. Mimi nakuwa kangu pia. Akakuta mwili ina change rangi kwa kama vert, kama rouge, kama nini, ina change. Kisha pale pale anakataa haiko mimi. Malaika anamwambia ni wewe. Kamwambia nitakurudisha. Akasema hapana, acha nibakie huko. Mwa hii giza njoo ndaingia. Akasema njoo dunia. Dunia inajaa giza. Na njoo kwa maana napenda kemeze watu. Njoo napenda iangamize watu. Pale pale akamsi uniache nibakie huko. Akasema muda yako haijafika. Bangali inaongea vile akajikuta alisha ingia tena mwa ile mwili. Akashituka, watu wanaanza ngoja gisi wataenda mzika. Alifanya siku 3. Bwana tusaidie sana. Na ile siku 3 mwili inaanza tosha nini? Kaharufu. Lakini sasa wanamgusa wanasikia angali na moto, angali na moto, angali na kapumuzi, kangali na pita, kangali na nini. Biko na ngoya tukale kapumuzi kakaisha na kale kamoto baende zi. Kumbe Mungu naye anachunga kwa mtia munini mu mafunzo. Pigia Yesu makofi. Mara tena piga makofi mbele za Bwana. Na ndio maana utamtumikia Mungu wakati ungali mzima. Utafanya mapenzi ya Mungu wakati ungali mzima. Juu pale mbele hujue nini itafika. Pale mbele kuko magonjwa. Naweza gonjwa hutafika kanisani. Pale mbeleni kuko kifo. Hakuna makufaki. Pale mbeleni kuko uzee. Wakati mwingine utazeeka, hutaweza tena fika kanisani. Naambia ka vijana mprofite wakati mngali vijana, mfanye mapenzi ya Mungu. Juu pale mbeleni haujui nini itafika. Kama ungali na nguvu, fanya mapenzi ya Mungu. Hata mimi niliambia Mungu, nilimpa ahadi. Sababu kuna wakati niligonjwa nikafanya siku 12. Sijue kwenye niko, sijue kwenye niko, niko mkoma. Siku 12 sijijua. Wakati ninazala mtoto wangu wa mwisho, niko na miaka 12. Bwana tusaidie. Sasa wakati hiyo nilipoteza akili na nikaona kaburi vizuri yangu na mtoto, niko mjamzito. Nikaambia Mungu ni kama kifo nitakufa ni wanadamu, hapana, lakini kama ni kifo yako naikubali nikufe. Lakini ukijua ningali nitahubiri watu watatu wa kuamini, ningali nitaombea watu watatu wafanikiwe, usiruhusu nikufe, usiruhusu nikufe. Lakini kama ni kifo inatokana na wewe, mimi nakubali, siogope kifo. Juu mtu ambaye ameokoka haogopaki kifo. Na wewe ukaiogope juu unajua Mungu iko pale, alishinda mauti. Haleluya. Yesu alishinda mauti. Na wewe mauti yote itakuja kwa njia ya mapepo haifanyikiwe. Haleluya. Na kila mweko na vita ya nguvu Ningetia mguu chini. Nilikuwa mahali mbaya sana. Na hata wakati nilirudisha ufahamu miguu ikavimba, ilikuwa vitu vya ajabu. Na watu wakatangaza Bukavu nilikufa. Wakatangaza Mama Rosine alikufa. Bwana tusaidie. Lakini pamoja na nikaambia Mungu, kama utanitosha hapa, nijikute tu mimi natia mguu chini nifike nje. Siku yote ndakuservi, ndakutumikia. Siku yote, haizuru muda, haizuru siku, haizuru hali fulani. Iwe vita iwe shida, ndafanya kazi yako. Na kweli ninapendaka Mungu sana. Nasemaka hivi, niguse ni dharau, lakini usiguse kazi ya Mungu. Haleluya. Nipeleke kisu nataka, lakini usiguse kazi ya Mungu. Sababu napenda Mungu, naonaka bila Mungu hakuna maisha, hakuna kitu yoyote. Na ndio kwa maana sipendake mtu acheze na kazi ya Mungu. Tuko nenda pamoja. Inua mikono yako pepe Bwana. Mara tena pepe ya Baba mbinguni. Basi pamoja na hiyo Sulemani, nilikuwa nikikupa mfano wangu. Kwa mwisho Mungu akanisaidia msiku 12 nikaanza tambua mtu. Ninaweza ongea sasa. Nafungua kinywa changu mimi naongea, mimi naweza kuona sasa, mimi nakusikia na mimi nakutambua. Basi Mungu akaniwezesha akanitosha pale. Na tangu pale, oh, kazi ya Mungu kabisa. Kazi ya Mungu. Kama ni mlima nawaza, hakuna mlima Bukavu sijui. Hakuna mlima sijui ya Bukavu, hakuna sijui. Nilifanya siku 90 ya maombi. Kuna wale walikuwa ngali Bukavu. Siku 90 ya maombi, miezi 3. Siku utaona video utashangaa. Ilikuwa ni ajabu sana. Haleluya. Wakati nitoka maombi walikuwa wananibeba juu siwezi tembea, siwezi. Haleluya. Ilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Mungu atatusaidia. Juu kama tumtumikie Mungu tutatumikia nani? Kama tusipoomba Mungu tutaomba nani? Kama tusipotafuta Mungu tutatafuta nani? Wazazi wetu walikuwa wanaenda mumiungu kuwachao, kuwafunga. Sisi hapana, hatuko tena mkizazi ya vile. Kizazi tuko ndani na kwa ya kumwendea Mungu. Ukishindwa na maisha, endea Mungu. Mtu akikudharau, endea Mungu. Wachawi wakikuloga, uende kwa Mungu mwenye na nguvu kushinda wachawi. Mapepo ikifika juu yako, ende zistaki kwa Mungu. Uzazi kifunga, wewe waambie Mungu waje ulisema utafungua tumbo tena ifunge. Kazi kikatalo, mwambie ulisema asiyetumika na siri. Ulijua kama mtu anapaswa tumika. Kazi yako ya biashara iendeke, waambie Mungu ndakwenda kutolea sadaka wapi? Haleluya. Ndoa ikikataa, mwambie wewe ndio uliumba nini? Adamu na Eva. Kama unaona Adamu anastahili yeye peke yake, ungetiaka Eva. Juu wakati mwingine mu maombi ingine ingiza na maandiko. Ingiza maandiko. Ambia Mungu wewe ndio ulisema. Na unaheshimia neno lako. Na uwezo ukajikontredire muneno. Uko amina na kweli, unajiheshimu na unajiheshimishaka. Na siku ya leo ajiheshimisha mu maisha yako. Ajiheshimishe kwa madhabahu, ajiheshimishe hapa. Wanaokuzunguka wajue kuna Mungu uko naomba hapa. Wanaokupiga vita wajue Mungu ambaye tumemwamini ni mkubwa kuwashinda. Sema amen. Oh, haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu yuko pamoja na wewe. Neno la Mungu nalikubali. Pepe ya Baba kama nalikubali. Oh, haleluya. Mungu wetu ni mwema. Sulemani wakati alishatoa sadaka zake katika ndoto. Oh, lesite polisi. Yesu Kristo Bwana akamtokea katika ndoto. Mtoto wa Yesu ni jibu kwa hapa. Usizarau ndoto. Ambia mtu usizarau ndoto. Na kama ulotake unasahau, yani unalota unasahau. Leo ambie Mungu sipendi tena nikuwe nasahau ndoto. Ziwe za mubaya, ziwe za mzuri, lakini usilote. Usilote. Mungu anasema mtoto, maadui wanasema mtoto. Na mndoto utajua vita uko unapitia, mndoto utajua kama Mungu iko na wewe, mndoto utajua mipango Mungu iko napanga juu ya maisha yako. Ndio kwa maana tupatie shibote karama ya ndoto. Haleluya. Ndoto iko kitu kizuri.
Nabii mkubwa ni nini? Ni neno la Mungu. Si njo Biblia? Njo nabii mkubwa, mtu asikudanganye. Tanzania tunasikia kasema kuko nabii mkubwa, lakini mimi nampingaka. Amen. Mimi nampingaka. Simjue, siaombaka Mungu nijue hali yake, lakini nampingaka. Juu najua nabii mkubwa ni nini? Ni neno. Na neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana tusaidie. Wakati mwingine tunamtumikia Mungu lakini sipendake masifa ya huduma huduma. Nakuta mtu iko masifa masifa. Hapana. Acha kazi yenye Mungu atafanya wewe pekee taongea wewe ni nani. Haleluya. Kazi unaitumika hiyo pekee ndio itaongea jina yako na haleluya. Tuko naenda pamoja. Kama uko mnaenda na jisifu hapa, mimi simkatazi. Ajisifu haina shida, lakini mimi hapa. Nilikwambia niite kujina unataka. Sipendi niite huko, ninasikia maandiko na term ya sehemu cha kazi. Si ni vile? Ah, sipendele jina. Sipendake ile jina. Juba jakazi biko na desordre mingi. Kwetu Bukavu kama nyie hamna hiyo shida hapa Goma, si kwetu Bukavu wajakazi wako na nini? Desordre na hapa nako. Njoo maana sipendake ile jina. Niite tu Mama Rosi natosha. Njoo Bukavu ananitaka mama Mubarikiwa Rosine. Njoo kisi wananitaka. Lakini usiniite majina zingine zingine. Sipenda lake nile majina. Haleluya. Juu kuna watu wanawaza jina ya cheo njoo kufika mbinguni. Hapana. Hapana. Tuko napima siku moja tumuone Mungu. Haleluya. Juu kama leo ninaweza kubali nikuje, nilikuwa Bukavu jana, nilihudumia kumaombi Bukavu. Juzi nilijua. Bwana tusaidie. Tena wakaanza wananiambia nini? Nikuye tena leo kesho nihudumie kule. Nikamwambia hapana. Bwana tusaidie. Kama tutajitoa tumtumikie Mungu. Haiko hatuko mzaa, hatuko mzaa. Tuko na tafuta Mungu atuonee huruma. Mungu atufanyie kazi. Wakati tutakuwa mbele zake tukuwe na ripoti tutampa. Hatutampa ripoti ya vyeo, hatutampa ripoti ya makarama. Juu tunaweza kuwa nazo na mbinguni atuingie. Haleluya. Soma maandiko anasema kuna wale watasema tulitosha mapepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa, tulihubiri neno, tulifanya miujiza. Atasema nini? Ondoka sikukujua. Haleluya. Ondoka sikukujua. Na tu kwa maana mtu mwenye atakubali kanisa, aikubali na kukubali kushauriwa, kutengeneza maisha yake, kutafuta uso wa Mungu imkaribie. Sababu ukitembea hivyo, mimi sina shaka Mungu ajibu, anajibiaka. Haleluya, anajibiaka. Hata ahadi kawe kama alikuambia inatimilika. Na kutaka miaka inapita na utakia kuta pu bali niambia hivi. Bali niambia hivi ku Yesu ni jibu. Bali niambia hivi ku Yesu ni jibu. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Acha Mungu akujue. Mungu akikujua watu watakujua. Mungu akikujua atakujulisha watu. Niambilie watu waine hivyo, Mungu akikujua atakujulisha watu. Kuna wale walikukimbiaka watakuya, watakia kukutafuta. Juu Mungu ndio anatafutia nafasi, anatafutia na watu, ni Mungu. Eti wachawi walikugusa, walikugusa wakukuua. Haleluya. Walisimama juu ya maisha yako kuangamiza. Uzima ungali nayo peke taongea vitu. Tuko naenda pamoja. Haleluya. Basi Sulemani akaona mtoto. Napenda karama ndoto sana. Mkarama zote napendaka karama ndoto. Karama ya mtoto ni nzuri sana. Lakini tena njoo wachawi wanaanzia kwa kuzimisha. Jua anajua utamgundua katika ndoto. Utamwona katika ndoto. Sasa wanaanzia pale wanafanya nini? Wanafiakia. Kusudi usikuwe nazikumbuka. Ujue venye biko. Lakini pamoja na ile hawatakuweza. Utaanza zikumbuka tu. Bwana tusaidie. Basi akaona mtoto mundoto, Mungu anaponya watu mundoto, Mungu anabariki watu mundoto, Mungu anafungua watu. Katika mbele ulale ambia Mungu unisemeshe mundoto. Lakini mundoto Mungu namna tatu. Kuna ndoto wanaita maono. Njoo Sulemani aliona maono. Ni ndoto kidogo hivi, fupi, haikuwa kia kabambi. Na zinazoyatumika mchana na Sinzia hivi na tena zinatumika 5 asubuhi, unaanza lamuka, njoo wanaita maono. Kuna ndoto ya pili, ndoto kabambi inakuyaka so nalala inapotea. Juu usingizi ya kwanza ukilota unapasha sana. Njoo kwa maana wanaambiaka watu wakiwa wapashwe lala nyuma. Hapana kulala nyuma. Wakati ingine jipe muda kulala mbele, omba, kimaliza omba, kama ni kusoma neno la Mungu soma, baadaye pumzika. Kama utaingia kutelefone kidogo, ingia kwanza kutelefone njoo anzia. Baada ya kuomba pamoja na jamaa. Kimaliza omba na jamaa. Wenda sasa kama utaingia kutelefone yako pupu pupu, kama kuna kazi utafanya pupu pupu. So unamaliza, kamata sana maombi yako. Kama vile mzazi unapasha jiombea, unapasha ombea jamaa, unapasha ombea taifa la Mungu, unapasha ombea kanisa lako na ingia ndani. Haleluya. Unapata muda sasa ya kuomba. Unakamata muda ya kuomba izuru. Ningali ndawaonesha saa maombi. Gisi banapanga kama maombi. Haleluya. Yesu ni jibu, ni mafundisho. Tungali tutabafundisha saa ya kuomba mchana, busiku na utaombea nini. Amen. Kimaliza omba. Pale usijipatie tena muda wa telefoni. Hapana. Kama ni neno la Mungu unaweza soma, kama kusikiliza nyimbo unaweza sikiliza, kama ni mahubiri kufasi fulani, kama televizio, kama nini, kutelefoni unafuata, ile itakupeleka sana usingizi. Na wakati utakuwa umesinzia, kuna wale unakuta anaweza pata ndoto ya kwanza inaenda, lakini sana pata usingizi ya pili, njoo ndoto sasa inakuya yenyewe unaweza kumbuka, au usingizi ya tatu. Bwana tusaidie sana. Njoo pale utalala usingizi unalota ndoto lwa mrefu. Ile ndio wanaita nini? Ndoto. Ndoto ya tatu banaisema nini? Njozi. Mungu alikuwa anasema na Ibrahimu sana kwa njozi. Haleluya. Hii ndoto inakuwa sasa mtu anasinzia tena saa vile hasinzii. Kuna wale wanazipata. Unaweza kuwa unalala, unasikia hata mtu yuko anasema nje, uko unamsikia. Lakini uko munini? Uko msingizi. Na uko unafanya nini? Uko na ndoto. Na sasa unaweza ambia mtu, ungesemesha mtu lakini hauna nguvu za kumsemesha. Uko munini mtoto. Kisha uko unaona vitu kisha viko na kusemesha. Ndio anaongea nini? Njozi. Na upashe neglige, jule naongea wazi. Unaweza kuwa unasinzia hata mchana hivi, batu biko na batoto biko nacheza, radio iko napiga, batu biko napita. Unaona sasa vile kwa mtu mgeni mwanakuya kunyumba. So nashituka. Masaa fulani unamuona. Nasema mbona nilikuona? Mbona nilikuona? Njoo anaita nini? Njozi. Haleluya. Naye inatumika izuru salakini zaidi asubuhi ulishakucha. Unaweza kuwa ulishafika nje na unarudie sasa mtu anajipengikaka. Njoo pale wachawi wanapendaka kuniga nini? Sasa wenye biko na maombi wanawagunduaka sana kuya vile. Hata kuna siku moja niliona mchana mmoja anakia nipima. Ilikuwa masaa 9 usiku hivi. Nilienda nje nikarudia. Nenda kutoilette narudia, naanza omba. Kaanza omba, nikaanza omba. Wakati namaliza kuomba napima kupumzika hivi, namuona nakuja kosa vile kimvuli ya mtu inakuja. Nikajiambia hii ni kimvuli, niko msingisi lakini akili iko natumika, niko naona. Kajiuliza inaweza kuwa kimvuli ni nini? Kwenye nakuya kimvuli naanza jogea kwenye niko, akageuka mtu. Pale pale Mungu akanipa neema nikamjua. Nikamwita jina, nikamwambia wewe njoo fulani. Usijigeuze, unakuja kuniniga. Na kapotea. Bwana tusaidie. Asubuhi sasa tulikutana naye akageuza njia. Njoo gisi wanakuwaka. Kama unataka umjue mwanakutesa ulimlota sana kuona hata ukimsalimia iko nini? Macho chini. Hamutapigana naye macho hivi. Na wakati mwingine anaweza geuza njia, anaenda. Sasa kushujaa anaweza mwambia nilikulota. Nilikulota, nilikuona usiku. Uliniona hivi mbaya tu. Usifafanue nini? Ambia tu nini? Bia mbaya tu. Njoo nilikuona. Hapana kufafanua. Mungu wetu atusaidie. Sulemani Mungu akamkuta akasema na kazungumza na Sulemani katika ndoto. Akamwambia nini Sulemani? Omba neno lolote unalolitaka nikufanye. Juu Mungu iko na vyote anapasha tufanye. Juu ni mzazi wetu. Kamwambia Sulemani, omba kila kitu unachokitaka. Njoo ujumbe ya leo. Natamani leo kila mtu aombe neno lolote.
Simama utasimama. Kama ni kupiga magoti utapiga magoti. Kama ni kuikala utaikala. Nikikuona uko unaniangalia, sinisha bambia. Sinisha bambia. Ndakwambia ndio ikale pale nje. Juko na mahitaji. Na mimi kanuni yangu napendaka mtu ajiombee na mimi nimwombee. Njoo wito yangu. Sipendake ubakia sasa ni kwake tunakuombea, kwake tunakuombea, wewe huwezi jiombea. Tuko nazungumza, Mungu anawapa vipindi. Jua niko nawapa vipindi. Sikutaka kuambia na wewe jiombee. Iko na uwezo wa kukutendea, lakini mwana kipindi anataka tena kufunze. Haleluya. Na wewe jiombee, kuna nafasi utafika mamako zina iko. Naona omba kesho utakuwa mtumishi, naona ombea wengine kulingana na yale walikufundisha. Bwana tusaidie. Tunasemaka kitu Yesu ni jibu inakuwa ni nafasi ya mafunzo. Haleluya, nafasi ya mafunzo. Hata wewe utaomba. Haleluya. Utaomba. Mnaanza hatutaambia Mungu atutilie faragani hapa. Maombi ya faragani hapa. Unakiwa unaomba kama ni saa unaenda, kama ni 15 minutes unaenda, kama ni 30 minutes unaenda. Mungu atujalie neema tutilie ile kitu hapa. Juu wengi wako wanafanikiwa kupitia ile maombi. Anatupa neema, kila mtu atoe ile buku yake, anaandika mahitaji. Kisha anaacha ile buku pale. Wakati mwingine sisi wenyewe tunaziombea. Tunaziombea na wewe sio unakuya ile siku ya faragani. Kila lendi inakuwa ile faragani kwa Yesu ni jibu Bukavu. Kila lendi hii siku miko naingia 5h shift. Wa mwisho ni mpaka 19h shift. Kila mtu anaingia saa yake anaenda. Saa yake anaenda. Na atenda mkazi analamkia anaomba kama miniti yake anajisikia anaondoka. Mtu anakia wa mwisho manake ni saa 1 nini ya usiku. Anatoa ile kaya yake anaanza onesha Mungu. Naanza onesha Mungu. Wakati haiko na sisi tunaombea zile mabuku. Kumbuka hii mahitaji na kweli watu wako na shuhudi. Juzi nilikuwa hapa nikaona message ya telefoni, mama moja ananiandikia, mama nashukuru Mungu niliandika mahitaji zangu 5 mbuku, kuna bakia tu moja. Mungu Aisha amenijibia zangu mipeke 3. Ya ile ni ya maina yangu iko miaka 5 hazari. Niliandika mbuku miaka 5 hazari. Mungu amenikumbuka tayari, ameniandikia kama amekuwa mjamzito. Moya tu sasa ndio inabakia. Haleluya. Mungu atupe neema twende hivyo. Mtaweza na nyinyi. Unakuja unaomba miniti yako unaenda. Unakuja unaomba na sio unamaliza wanakuombea ndio sisi tunakuombea. Sio unamaliza ombea tunafanya hivi. Unakuja kwa saa yako unatoa sadaka zako unaanza maombi. Kisha anaanza omba Mungu anaomba Mungu sana maliza. Wa intercessor wanamuombea. Anaondoka. Na Mungu yuko anafanya nini? Kazi. Kulingana na imani uko nayo. Bwana tusaidie sana. Basi Sulemani akafanya nini? Bwana anamwambia omba neno lolote lolote unalolitaka. Leo hapa ninajua kuko maneno. Kuna mtu ana neno ya nyumba upekee. Kuna mtu ana neno ya ndoa. Kuna mtu ana neno ya safari. Kuna mtu ana neno ya biashara. Kuna mtu ana neno ya huduma. Kuna mtu ana neno ya ukingo. Kuna mtu ana neno iko na mashambulizi. Kuna mtu iko na neno ya ujauzito. Mungu achunge ujauzito. Mungu atusaidie. Hapana, hajakuwa wa mwisho. Haleluya. Sasa Mungu alitazama wengine hawa wawili. Lakini ombe maisha sasa. Mungu ai funguo ya mafanikio. Uguse pesa. Nyota yako ifunguke kabisa. Bwana tusaidie. Juu iko lakini haitumiki. Mungu atusaidie sana. Basi wakati Sulemani amepewa mtihani ya kwamba aseme kila kitu anachokitaka, akafikiria kwanza, taongea nini mbele sana, taongea nini? Kama mtu anakuja kumaombi, siku ya tu alikwambia ndio kumaombi. Hapana. Panga kwanza utaenda ombea nini? Kitu gani utaenda onesha Mungu? Pamoja na kwenda kumaombi. Mimi naenda omba ndi, ndaombea mahitaji gani? Atoko na mahitaji kuu. Kata kwanza mwanzo. Kata mwanzo sema ndabakia kwanza hii juma yote kwa mahitaji 3. Hii mchana nitaombea mahitaji fulani. Wewe peke unagawa jinsi utaomba. Jupiki kwa bia mingi hautazama vizuri. So unaanza ombea hii, unaanza zama unakamata hiki. Unaanza zama kiroteni unakamata hiki.
Unataka zama tena unakamata ingine. Wewe jipange, tuko na huduma mara nne kujuma. Kwa Yesu ni jibu mara nne. Ile mara nne ni mingi. Bwana tusaidie. Sasa unakuta mwa hii juma sasa vile sisi tuko na ibada nne mara nne, siku ya tatu, siku ya posho, siku ya tano, siku ya Mungu. Mwa hizi siku zote utapanga nini utaombea? Utapanga mahitaji zako. Wewe peke utasema ndaombea hiki, ndaombea hiki. Pia unajipanga kunyumba, ndaomba hivi, ndaomba hivi, ndawafundisha masaa za maombi. Basi Sulemani akafikiria, kaanza jiuliza, nikiomba nyumba kesho inaweza anguka au inaisha au mimi nauzisha. Nikiomba gari, nikiomba nini? Pale pale akaanza nini? Umefanyia mtumishi wako Daudi mambo makubwa, umemfanyia mambo makubwa. Kwa sababu gani? Alitembea katika kweli, katika haki. Haleluya! Tena kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa kushuka. Mungu anatembea na watu wa kujishusha. Sababu anasema nini? Huwapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu wapea nini? Neema. Na kiburi ni kitu kibaya mu maisha ya mwanadamu. Hata Mungu akubariki, baki tu gisi ulikuwaka. Vitu vyote nafanya njoo watu watajua fulani amebadilishiwa nini maisha. Bwana tusaidie sana. Hata kanisa lenye mapasteri ni babiburi abaendelea. Bana bakiliaka tu kujitapa kwa madhabahu. Njoo muda tuko napita. Muda uko napita na kondo maisha ibadilike. Maisha ifanikiwe. Ijapokuwa pastor akibarikiwa, inabidi wale anahudumia njoo wabarikiwe zaidi. Juu baraka ya pastor inaanzia kwa watu anaongoza. Kama wenye anaongoza hawana baraka, hana nguvu naye. Inabidi wale anaongoza wale wabarikiwe kusudi naye abarikiwe. Mungu wetu atusaidie sana. Tuko pamoja. Ukikuta namna Sulemani akaanza kuongea vile, basi pamoja na hiyo atamwambia Mungu, na haikutosha ukachagua mtoto wako mimi Sulemani, kanipa kiti cha mfalme. Kama utaangalia kisa alionyesha, akaambia Mungu nipe nini? Akili tu. Sababu watu ambao ninaongoza ni wengi, hawana hesabu. Wala mimi sijue nitaingia katikati yao je na kutoka ndani. Juu niko mtoto mchanga, sijue nitaishi namna gani, nipe tu akili, hekima. Akaomba hitaji ambalo jisikie imetoka kwenye moyo. Na wewe leo tafuta hitaji, utaambia Mungu kama ni moja, kama ni mbili, kama ni nini, Mungu akujalie neema na kubariki. Amen.